Ukiwa unasoma kitabu hiki cha Samuel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, Samuel wa kwanza, unaona mstari wa kwanza neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Samuel ya kwamba Samuel akamtumikia Bwana mbele ya baba wake wa kiroho aliyekuwa anaitwa Kuhani Eli. Mstari wa 7 unazungumza ya kwamba Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Mstari wa kwanza Samuel akamtumikia Bwana. Mstari wa 7 Samuel hakuwa anamjua Bwana bado. Jiulize mwenyewe unapata picha gani? Kwa sababu Samuel ni mtu ambaye tunaweza tukamtolea mfano, ni spiritual figure kubwa sana kwenye Biblia kama wewe ni msomaji wa Biblia. Lakini can you imagine spiritual figure kubwa namna hii kama Samuel ameweza kumtumikia Bwana, amefanya kila kitu, kama ni kupanga viti kanisani, kama ni praise team, anything ambacho unaweza ukakidhania kanisani amekifanya. Ila mstari wa 7 neno la Mungu linasema Samuel alikuwa hamjui Bwana bado.